Yesu Kristo wa Nazareti. Ninajua umekaa nyakati zote umebarikiwa, na ninatambua wako watu niliomba pamoja nao. Katika kipindi hiki cha leo, ninaenda kulinena somo hili jipya, na baada ya neno hili nitakuruhusu utapiga simu, pengine utahitaji maombi au utakuwa na neno la ushuhuda kwa yale yaliyotokea wakati ninanena au kwa yale yaliyotokea katika vipindi vilivyopita. Mpendwa wangu, siku hii ya leo ya pekee, kama uko jirani na mtu mmoja, ninaomba mgeukie, mwambie ya kwamba neno limeanza. Mpendwa, fungua pamoja na mimi ile kitabu cha Yoshua, tutasoma mstari wa kwanza na wa tatu, yani ni ile sura ya 6. Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza na wa tatu. Bible inanena ya kwamba basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, niombe sasa kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, wewe ni yeye yule uliyetenda zama za Yoshua, na hata sasa upo unamiliki na kutawala. Ninajua yuko mtazamaji na msikilizaji ambaye pengine anapita kwenye mateso, anapita kwenye vita, anapita kwenye ukiwa. Ninasihi Roho wako Mtakatifu ashuke sasa na kumwatamia mtazamaji na msikilizaji wangu katika anga la nchi hii na popote ambapo neno hili lina ushawishi, ni katika jina la Yesu. Roho wa Mungu ni asante. Mtu mmoja sema amen. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, leo hii tunaanza somo jipya lenye kichwa kisemacho sheria ya ushindi, yani kwa kimombo is the law of victory. Zimepita Jumatano kadhaa, yani wiki kadhaa, takribani mwezi moja, nimekuwa nikinena juu ya sheria ya kujidhabihu. Na leo ninaponena juu ya sheria ya ushindi, ninataka jambo moja ulitambue, ya kwamba ni miongoni mwa sheria 21 za uongozi zinazobainishwa na Biblia ambazo hazikanushiki. Na mpendwa wangu, tulianza sheria ya kujidhabihu, lakini leo ni sheria ya ushindi. Na ukiendelea kunisikiliza, ziko sheria kadha wa kadha na zitafikia 21. Hizi ni sheria za uongozi zilizobainishwa na Biblia ambazo watu katika Biblia, yani kwa Kiingereza the redemptive people of the Bible, yani watu waliokombolewa, watu waliotembea katika umisheni wa kimungu, walizitendea kazi sheria hizi. Na mimi niseme na wewe jioni ya leo, niko hapa kuachilia neno ambalo likisababisha muujiza, na ukilishika na kutabiria ya kwamba mahali pako pa kazi utakuwa ni mtu wa baraka, mambo yako ya familia utakuwa ni mtu wa baraka, mahali pako kwa biashara utakuwa ni mtu wa baraka, yani ndani ya ajira na hata promotion unaweza ukapata. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika sheria hii ya ushindi, kwa maandiko haya tuliyoyasoma, ile Yoshua sura ya 6, ukipata nafasi unaweza ukasoma mstari wa kwanza hadi wa 20. Hii ni mojawapo ya matukio ya pekee yanayokumbukwa ambaye chini ya uongozi wa Yoshua yalibainishwa. Ni mojawapo ya matukio ya kukumbukwa. Hili jambo ambalo linahusisha the destruction of Jericho, yani kuanguka na kuharibiwa kwa ngome ya Yeriko. Hii ni hadithi na ni jambo la kushangaza. Angalia sasa, Mungu anawapa maagizo ya ajabu ya namna ya kuishinda Yeriko. Anasema, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mara moja, fanya hivi siku 6. Lakini mpendwa wangu, ninajifunza kitu kimoja ninaposoma habari za ushindi katika uongozi wa Yoshua. Ngome ya Yeriko lilikuwa ni jambo lililofuata baada tu ya muujiza uliotokea mto Jordani. Ukisoma ile Yoshua sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, Bible yangu inanena, inasema, ikawa mfalme wa Amori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi na wafalme wote wa Kanani waliokuwa karibu na bahari, waliposikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata tulipokwisha kuvuka, basi mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Haleluya! Yani yule Mungu aliyokuwa anatembea na wana wa Israeli alisikika, alikuwa ni Mungu wa kishindo.
Ile miujiza iliyotokea, yani ya kukausha mto Jordani ili wana wa Israeli wapite, kwa kuwa zilikuwa ni nyakati mbaya. Mto Jordan ulikuwa umefurika na Joshua ilibidi auvuke mto pamoja na mifugo, pamoja na mali zingine zilizobebwa, pamoja na watoto wachanga, pamoja na vikongwe. Ilibidi wavuke Jordani. Lakini Mungu kwa kuwa alikuwa pamoja nao, aliukausha mto, wakavuka kama mahali salama. Na watu wafalme wa Waamori waliokaa ng'ambo ya Yordani pande za magharibi na wafalme wote wa Kanani, my Lord, waliposikia matendo makubwa ya Mungu aliyoyafanya, Biblia yangu inaniambia ya kwamba mioyo yao iliyeyuka, wala haikuwamo roho ya nguvu ndani yao tena kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu utisho wa Bwana umewatangulia. Na sasa baada tu ya muujiza huu, tunaona wanakumbana na nguvu nyingine na ngome nyingine, yani ngome ya Yeriko. Yeriko ulikuwa ni mji uliojengewa ngome, na ndani yake kulikuwa na wapiganaji wa vita wabobevu, wenye silaha zenye uwezo, wenye uzoefu katika mapigano. Lakini angalia Mungu anamwambiaje Yoshua namna ya kukabiliana na ngome ya Yeriko. Mpendwa wangu, kwa hali ya kawaida na namna ya mapigano haya yalikuwa ni maagizo ya kichekesho. Wabobevu wa vita na wataalamu wa vita, yamkini kuna watu walisikia ya kwamba wana wa Israeli wanakuja kukabiliana na Yeriko, lakini wanachokifanya ni kama wenda wazimu, ni kama hawaeleweki. Wanafanya nini? Wanauzunguka mji wa Yeriko. Yani siku ya kwanza wakazunguka mara moja, siku ya pili wakazunguka mara moja, siku ya tatu wakazunguka mara moja, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita wakazunguka mara moja. Waliendelea kuwashangaa, ni wapiganaji wa namna gani ambao wameyashinda majeshi, ambao wameangusha falme nyingi, ambao wamekatiza mto Jordani. Ni Mungu gani aliyowasaidia? Maana tunaona namna wanavyokuja kupigana na sisi ni tofauti. Bible yangu inaniambia waliagizwa kuzunguka. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, angalia mambo ya Mungu yalivyo ni mambo ya kushangaza. Angalia mambo ya Mungu yanavyoonekana ni mambo manyonge. Angalia mambo ya Mungu. Ukisoma Wakorintho wa kwanza ile sura ni ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Mpendwa mtazamaji, kilikuwa ni kitu cha ajabu, Yaani wana wa Israeli wanazunguka siku ya kwanza, wanazunguka siku ya pili, wanazunguka siku ya tatu. Kilikuwa ni kitu kinyonge, ni jambo la unyonge. Na ndivyo ilivyo mpendwa, mambo ya Mungu huonekana ni dhaifu, huonekana hayana mantiki, huonekana hayana lojiki ndani yake, huonekana hayana mashiko ndani yake. Na hata Paulo anaenda kwa Wakorintho, anawaambia Wakorintho, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Wako watu ambao neno la msalaba wanaona ni ovyo, halina maana, wasijue ile siri iliyobebwa kwenye msalaba. Wanaofahamu uweza, wanaofahamu miujiza, wanaofahamu baraka, wanaofahamu ushindi ni wale wanaookolewa. Na nyakati hizo mpendwa, ilionekana ni neno la upuuzi. Lakini leo mpendwa, nataka tuangalie ni mambo gani yalimuwezesha Yoshua kushinda. Ukisoma ndani ya Bible utaangalia watu walioshinda na utajifunza kuna mambo gani yaliyowasaidia kushinda. Na hata Musa alimshinda Farao, kuna mambo gani yalimsaidia kushinda? Na hata Daudi aliwashinda Wafilisti, lazima ujifunze kuna mambo gani yalimsaidia kushinda. Lakini leo tunaangalia Yoshua, tunaona kuna mambo yanayoweza yakasababisha ushindi katika maisha yako. Mpendwa mtazamaji, Biblia yangu inanena ya kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, silaha zetu si za mwili, bali zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Maana yake iko ngome inayokufuata, unayokabiliana nayo. Iko ngome yako mateso, ziko falme zinazoweza kukunyong'onyesha na kuharibu nyumba yako, na kuharibu biashara yako, na kuharibu kazi yako. Lakini katika mfululizo huu wa somo unaenda kuona namna ya kushinda. Mwambie mwenzako haleluya, haleluya. Jambo la kwanza alilokuwa nalo Joshua, tunaona ya kwamba Joshua alifanya utii ni kipaumbele chake cha kwanza. He made obedience his first priority. Hallelujah. He made obedience his first priority. Ukiangalia Yoshua sura ya 6 mstari wa 6, Biblia inasema, bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani akawaambia, lichukueni sanduku la agano, tena makuhani 7 na wachukue tarumbeta 7 za pembe na kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Mstari wa 8, basi ikawa Yoshua alipokwisha kusema na watu, wale makuhani 7 wenye kuzichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia, wakazipiga tarumbeta, nalo sanduku la agano la Bwana likawafuata. Angalia, Joshua amewapanga watu katika safu sawasawa na Bwana alivyomwagiza. Ile mstari wa 3 Yoshua sura ya 6, kwamba watazunguka Yeriko. Siku ya kwanza wazunguke na ya pili wazunguke. Tunaona Joshua anatii. Kwa nini? Siri yake mojawapo ya ushindi Ilikuwa ni kwamba alifanya utii kipaumbele chake cha kwanza. He made obedience his first priority. Joshua akapanga safu. Yaani kuna watu walitangulia, yaani kuna watu walifuata, yaani kuna sanduku la agano lilikuwa nyuma yao. Lakini jambo moja linanifurahisha, wakati wanazunguka Yeriko, wako watu ambao walikuwepo. Biblia yangu inasema ya kwamba wenye kuzichukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele za Bwana wakatangulia wakazipiga hizo tarumbeta. Haleluya, haleluya! Maana yake kwenye uwanja wa vita kulikuwa na tarumbeta, yani kulikuwa na vyombo vya kusifu. Walizunguka siku ya kwanza wakipiga tarumbeta, tarumbeta za kumsifu Bwana. Oh, haleluya! Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu ambaye huketi mahali pa sifa, na Mungu anatenda kazi na watu wanaotambua uwepo wake. Mungu anatenda kazi na watu ambao wanatangaza makuu yake na matukufu yake. Yeye ni Bwana aliyeweka kiti chake katikati ya Israeli, kiti chake cha sifa amekiweka pale. Mpendwa wangu, mimi sijui unaweza ukawa unapita kwenye mazingira gani, sielewi, lakini ninajua Roho wa Bwana ataongea na mimi juu ya hali yako, ataongea na mimi juu ya familia yako, ataongea na mimi juu ya ajira yako, na Roho wa Bwana anaenda kutenda jambo. Mimi sielewi unapiganaje vita. Joshua alitii yale maagizo ya Bwana. Katikati ya uwanja wa vita alipiga tarumbeta za ibada, alipiga tarumbeta za sifa. Mimi sielewi unafanya nini unapokabiliana na mateso, unapokabiliana na magonjwa. Mimi sijui unafanya nini unapokabiliana na misukosuko ndani ya familia. Mimi sijui huwa unafanyaje unapokabiliwa na watu wanaotishia mustakabali wa uhai wako. Yamkini uhai wako umeteteleka, biashara yako imeteteleka, familia yako imeteteleka, masomo yako mpendwa yameteteleka, na kila kitu unachokishika hakishikiki. Leo ninatangaza sheria ya ushindi kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya! Bwana wetu muumba wa mbingu na nchi anaketi mahali pa sifa. Joshua alitii maagizo ya Bwana, na hata mimi siku ya leo ninataka utii kile Bwana anachosema na wewe kupitia Biblia, kile Mungu ambacho anasema na wewe kupitia neno la Bwana, ya kwamba usiogope kwa jina la Yesu. Usiogope. Ile Isaya mstari wa kwanza, sura ya kwanza. Tuangalie Isaya sura ya kwanza, ni ule mstari wa 19. Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Joshua alifanya utii kipaumbele chake cha kwanza, utii kwa neno la Bwana, utii kwa ahadi za Bwana, utii kwa mafundisho na maelekezo ya Mungu. Bible yangu inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Lakini hata sasa umeona mema ya nchi yanakupita, furaha ya familia inakupita, furaha ya biashara yako inakupita, furaha ya ujana wako imeliwa, imepotea mpaka unajuta. Furaha ya ajira yako inapotea. Kwa nini? Ziko roho mbaya na watu wabaya waliokuzinga, wameharibu baraka zako, wameharibu maisha yako. Leo ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba imekwisha, imekwisha, ya kwamba imekwisha, imekwisha. Mateso yanakwisha, yanakwisha, magonjwa yanakwisha, yanakwisha, laana zinakwisha, zinakwisha katika jina la Yesu. Maana Bible inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Huoni furaha katika maisha yako, huoni furaha katika familia yako. Maisha yako yamejaa majuto ya mambo uliyoyafanya siku zilizopita, ya maisha uliyoyaishi siku zilizopita. Mpaka mara nyingine asubuhi unaamka unashangaa matendo uliyoyafanya usiku, unajiuliza ni wewe kweli, lakini unashangaa ni wewe kabisa uliyoyafanya mambo hayo. Nini shetani ameshika fahamu zako? Nini mtindo wako wa maisha unaharibu hatima yako na ustawi wako? Lakini mimi ninasema ya kwamba ukikubali leo na kutii, utafurahi katika jina la Yesu. Jambo la pili la baraka tunaliona, kitu gani kilisababisha Yoshua ashinde? Tunaona jambo la pili, he never waited to see what the crowd wanted to do. Yaani yeye hakusubiria umati wa watu unasema nini. Yaani kwa kimombo kingine ningesema hivi, he was not mob driven. He was not driven by the mob. Yaani hakuendeshwa na umati wa watu, hakuendeshwa. Angalia ile Yoshua sura ya 6 mstari wa 2. Mpendwa wangu, fungua nami kitabu cha Yoshua ile sura ya 6 mstari wa 2. Bwana akamwambia Joshua, tazama nimeutia Yeriko katika mikono yako, mikononi mwako, na mfalme wake na mashujaa yake. Haya ni maneno ya faragha ambayo Mungu anaongea na Yoshua. Anaongea na Yoshua kama kuhani, anaongea na Yoshua kama mfalme anayeongoza kundi la watu. Anaongoza halaiki ya watu wengi wanaoenda Kanani, ambao ni wazoefu wa kuona mkono wa Bwana. Wamemuona mkono wa Bwana chini ya Musa, wameona mkono wa Bwana wanavuka Jordani, wameona mkono wa Bwana. Sasa wanataka kuona kukabiliana na Kanani, kukabiliana maana yake na ngome ya Yeriko. Ngome ya Yeriko iko mbele yao. Archaeologist, maana yake watu ambao wanajifunza masazo ya kale, wanasema ukuta wa Yeriko ulikuwa ni ukuta mkubwa uliojengwa kwa mawe magumu, na upana wake, maana yake ukuta upana wake magari matatu ya sasa yanaweza kupishana. Kwa hiyo maana yake ulikuwa ni ukuta mkubwa sana. Alafu ndani yake kulikuwa na watu wabobevu ambao ni wabobevu wa vita, yani they are professional militaries. Sio watu ambao wana mazoezi madogo. Kulikuwa na makomando ndani ya ngome ya Yeriko. Na Mungu anamwambia Joshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa yake. Mpendwa wangu, Yoshua anaambiwa maneno mazito. Alizoea na alishazoea kutembea na Musa na alimuona Mungu kupitia Musa. Maana Bible inasema ya kwamba Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa toka ujana wake.
Na Biblia inasema baada ya kufa Musa, Mungu akamwinua Joshua. Maana yake yako matendo makubwa ambaye Joshua aliyaona chini ya uongozi wa Musa, na Mungu anaongea naye, anamwambia tazama, nimeutia Yeriko mikononi mwako pamoja na mfalme wake na mashujaa wake. Lakini sioni ya kwamba Joshua anatoa utetezi, anasema hapana Bwana, mimi siwezi, hapana Bwana, sisi hatuna nguvu. Ninaona hapa anatii, na sioni anakaa vikao vya kujadili na wazee, eti inawezekana kuishinda Yeriko, eti tuna silaha za kutosha. Sioni anakaa naye vikao. Yani huyu mtu alikuwa haendeshwi na maamuzi ya wengi. Yeye alisikia sauti ya Bwana akatii. He was not mob driven. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He never waited to see what the crowd wanted to do. Wako watu wa sasa, nyakati za sasa, wanakosa baraka za Bwana, wanakosa miujiza ya Bwana kwa sababu wanasubiria baba yake atasemeje kwa maamuzi aliyonayo, mke wake atasemeje kwa maamuzi aliyonayo, mpenzi wake atasema nini juu ya maamuzi aliyonayo, kiongozi wake wa kazi atasema nini kwa maamuzi aliyonayo. Sikiliza, watoto wake watasema nini kwa maamuzi aliyonaye. Anasubiria mawazo ya wengi. Watu wengi waliosubiria mawazo ya wengi waliishia kilio. Sikiliza, yako mambo ambayo husubiri mawazo. Unapoenda kwa wachawi kujiuliza, husubiri mawazo. Wanaenda kukueleza kuleta ng'ombe na wewe unapeleka ng'ombe. Wanaenda kukueleza upeleke kuku, bila mjadala unapeleka kuku. Huwa ungoji mawazo ya wengi. Unapoenda kutenda dhambi hungoji, unaingia kwenye kichaka, unatembea usiku mahali pa giza, uko wewe na mtu wako, husubiri mawazo ya wengi. Lakini tunapokuja kwenye maneno ya Bwana unasema ngoja nikajiulize kwa baba yangu ili nitembee na Yesu. Unasema ngoja nikajiulize kwa mume wangu ili nitembee na Yesu. Unasubiri kujiuliza kwa mpenzi wako wewe, ili utembee na Yesu. Yako mabaya yamekupata uko peke yako, na kifo kitakupata ukiwa peke yako, na hutaenda kaburini na umati wa watu, utaenda peke yako. Angalia, Joshua hakusubiria umati unasemeje. Alibeba sauti ya Bwana, alibeba maagizo ya Bwana, akasema nitafanya. Haleluya, haleluya. Tunaona ya kwamba ile Yoshua sura ya 24, Yoshua sura ya 24 na ule ni mstari wa 15, tunaona Yoshua ana maamuzi yake binafsi. Hasubiri umati wa watu unasemeje. Wewe unasubiria umati wa watu unasemeje? Unacheza mziki wa wengi, na huo mziki wa wengi umekupotosha. Unacheza sauti za walio wengi, unacheza maneno ya walio wengi, yatapotea. Ile Yoshua sura ya 24 mstari wa 15, Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto Jordan manake, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Anawaangalia wana wa Israeli wamepotea. Walipokuwa hawajavuka mto Jordani, kuna watu walichanganyikiwa, wakaanza kuitumikia ile miungu. Walipokaa katikati ya Waamori, ile imani mbaya ya watu wa Amori iliwaharibu wana wa Israeli, wakaanza kumtumikia miungu yao, wakapotea. Kama wewe ambavyo unaweza ukapotea.
Ukiwa katikati ya watu wasioamini, unakaa mkao wa kutoamini. Ukiwa ni mahali ambapo hapana kanisa, huendi katika kanisa, hutafuti kanisa, wala huna mahali pa kuwaza ya kwamba uanzishe kanisa. Umeingia kwa watu wasiookoka na hawamwamini Yesu. Unaona ya kwamba na wewe imani yako unapoteza, unaishi maisha ya kutoamini. Nilikuwa natarajia mpendwa, ya kwamba kama umehamishwa umeenda mahali hakuna kanisa la watu wa Mungu, ya kwamba Bwana amekutia mafuta, utawaita wachungaji, utawaita wainjilisti, utawaita marafiki, na wewe Bwana amekutia mafuta, unaweza ukaanza kanisa mahali popote. Nimekuwa nikipokea simu za watu walioko mbali, wengine wamesafirishwa kikazi, wako mbali, wako Mtwara, wengine wako mbali sana Kagera. Wananiambia kuna kanisa la watu wa Mungu. Lakini mimi niseme na wewe, upo uwezekano wa kuanza nyumba ya ibada mahali ulipo. Mimi ninajua mahali ulipo ambapo nyayo za miguu yako imekanyaga mahali hapo amekupa. Hata kama umeenda kwenye nyumba ya kupanga, Mungu amekupa mahali hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bible yangu inaniambia na inaonyesha ya kwamba Yoshua anafanya maamuzi, anasema lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ndivyo utakavyoona ni kwa nini Mungu alimsababishia Yoshua ushindi wa ajabu. Ni kwa sababu hakuwa anaongozwa na maamuzi ya wengi. Na hata mimi leo ninataka uwe ni mtu ambaye ni independent katika mambo ya Bwana. Yaani ni mtu ambaye husubiri mawazo ya watu, husubiri mashauri ya watu, unasubiria neno la Bwana linasema nini, unasubiria sauti ya Roho Mtakatifu inasema nini ndani yako, unasubiria msukumo ndani yako unasemeje kwa hayo mambo yanayokuzonga. Mimi ninaona ushindi kwako, mimi ninaona uponyaji kwako, mimi ninaona furaha kwako. Haijalishi kuna majeshi ya pepo wabaya, kuna watu wabaya wamejipanga kwako. Leo ninahubiri habari za sheria ya ushindi. Wako watu ndani ya Bible walishinda katika jina la Yesu, na kila mmoja aliyeshinda alikuwa na sifa fulani maalumu zilizomfanya ashinde vita. Haleluya, haleluya. Pendwa wangu, niongee kipengele cha mwisho, lakini ninajua kuna simu namba hapo zinapita simu. Baada ya muda utanipigia mpendwa. Ndani yangu ninasukuma ya kwamba ninaona kuna mtu mmoja anatoka kwenye vifungo. Kabla sijaongea haja hii ya pili, before bringing to you this third point, hii hoja ya tatu, ninaona kuna nguvu tayari. Kuna mtu mmoja anaguswa, kuna mtu mmoja anainuliwa, kuna mtu mmoja anapona, kuna mtu mmoja anafanya maamuzi ya pekee, kuna mtu mmoja anasema liwalo na liwe, ninatembea na Yesu. Kuna mtu mmoja anasema ni afadhali kufa ndani ya Yesu kuliko kuishi ukiwa dhambini. Na mimi ninasema ya kwamba neno la Bwana linasema ya kwamba anayemwendea Yesu hataaibika. Hoja ya tatu, alifanya maamuzi katika mtazamo wa umilele. Na hapa kuna hoja ambazo hazipungui 10, tutaziangalia Jumatano zinazofuata katika sheria hii ya ushindi, na kuna mambo mengi ya kujifunza katika sheria hii ya ushindi. Alifanya maamuzi kwa mtazamo wa umilele. Ukisoma ile Yoshua sura ya 6 mstari wa 22, 23 mpaka 25, unaona ya kwamba anafanya maamuzi ya ajabu sana. Analeta msamaha na analeta kutunzwa na analeta kupendwa na kujaliwa kwa Rahabu yule kahaba, ambaye alipotazama wale wapelelezi aliona ni vyema walinde. Kwa hiyo alipomtazama Joshua, Joshua alipomtazama Rahabu akasema huyu yapasa aishi yeye pamoja na nyumba yake. Nini? Aliona umilele ulioko ndani ya kahaba huyu Rahabu. Na sasa angalia kitu cha ajabu. Ile Mathayo sura ya kwanza Mstari wa 5 ninapomalizia wapendwa, ili nipokee simu zenu. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 5. Bible yangu inanena, inasema, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese. Angalia katika genealogy ya Yesu, katika uzao wa Yesu, unaona kuna mtu mmoja anaitwa Salmoni akamzaa Boazi. Huyu Boazi akazaliwa kwa Rahabu. Maana yake mama yake wa Boazi ni Rahabu. Na huyu Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, na Obedi akamzaa Yese, na Yese akamzaa Daudi, na ukoo uliendelea, akatokea Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi. Haleluya, haleluya. Huyu Rahabu anayenenwa ni yule ambaye aliwapokea wapelelezi walioenda kuipeleleza Yeriko. Na Yoshua akasema, Rahabu kwa kuwa ametenda yaliyo mema, kwa kuwa amekuwa na roho njema kwa mambo ambayo tunayo mbele yetu ya kuvamia Yeriko, yapasa aishi. Akaangalia umilele. Yani alifanya maamuzi yake yaliyoangalia umilele. Yani he was not after the container, he was after the content. Yani hakujali Rahabu ni mtu wa namna gani, lakini alijali roho njema iliyoko ndani ya Rahabu. Mpendwa wangu, na hata shetani anapokutesa anaangalia vitu vyako ndani yako, haangalii kasha lililoko nje. Watu wengi wanapofanya maamuzi, wanafanya maamuzi kwa vitu vya muda mfupi. Lakini Joshua aliangalia mambo ya umilele, aliangalia mambo ya milele. Alipokaa kwa mambo mawili yanayomtatiza, aliangalia umilele ulioko ndani ya kila jambo. He was after the content of everything. Alikuwa ndani ya kitu fulani cha maana kilichopo ndani ya kila mtu. Nataka nikwambie mpendwa, leo hii unaweza ukawa unahangaika, lakini your content is for eternity. Leo hii unaweza ukawa unalia, lakini your content is for eternity. Yani leo hii unaweza ukawa umebezwa, umenyanyaswa, umekataliwa, umetukanwa, umegaagaa, umegeuzwa, lakini vitu vyako vilivyomo ndani yako, nataka nikwambie vina umilele katika jina la Yesu aliye hai. Leo unaweza ukawa unalala njaa, lakini ndani yako kuna mambo ya baraka yana umilele. Leo unaweza ukawa umekosa ada ya kwenda chuo, maana wazazi hawawezi kulipa, lakini nikwambie ndani yako kuna umilele. Mungu anaibua vitu vya baraka. Leo hii unaweza ukawa unakaa nyumba ya kupanga, lakini ngoja nikwambie, Mungu anajua kesho yako ya kwamba ni bora kuliko jana yako. Ninatangaza jana yako iliyo na baraka kwako, ninatangaza kesho yako iliyo na furaha ndani yako. Angalia jana ya Rahabu, jana ya Rahabu akamtokea, akatokea ndani yake Yesu Kristo. Nataka nitabiri jambo la baraka. Watu watashangaa ni wewe kweli. Watu watashangaa ni wewe kweli. Ninakumbuka hata maisha yangu nilipokuwa ninasoma high school, nilitembea umbali wa kilomita 50 kwa mguu, nimebeba begi kutoka mahali fulani panaitwa Mafinga mjini pale wilaya ya Mufindi Iringa, nikaenda vijiji vya ndani huko Sadani ya Irongo, kilomita zaidi ya 50, natembea kwa mguu, sina ada. Lakini nangoja nikwambie, Yesu aliyoko ndani yangu alibadilisha maisha, alibadilisha maisha. Na Yesu atakayeingia ndani yako anaenda kubadilisha maisha. Kilio unacholia sasa ni cha muda mfupi, hakitakuwa cha milele. Jesus is alive. Yesu Kristo ni hai. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninaenda kupokea simu, lakini kabla sijapokea simu hizi, nataka nijue ni nani anaokoka. Ni nani anaokoka? Oh, nikwambie, Yesu hakuleta dini. Yesu alileta wokovu.
Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na baada ya kuokoka, nikutie moyo, nenda mahali ambapo watu wanampenda Yesu ili ulelewe, ili vipawa na karama vilivyoko ndani yako viibuke. Unapotaka kuokoka, fuatisha maneno yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, maisha yangu yaanze tena. Ni kweli nimebezwa, ni kweli nimekataliwa, lakini leo ninatubu. Nitajiunga na watu waliookoka na nitalelewa kwa jina la Yesu. Amen. Ngoja niombe kwa ajili yako. Father, in the name of Jesus, I speak favor. Ninatangaza kibali, ninatangaza uponyaji, ninatangaza ustawi, ninatangaza nguvu na upendeleo kwa maamuzi hayo alionayo ya kwamba ameshinda katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba sasa nipokee simu yako mpendwa, na baada ya hapo utasubiri, kuna maagizo nitakupa kwa jina la Yesu. Mpendwa, ninakusikia. Alo, ninakusikia. Alo, ninakusikia. Mtu wa Mungu, ninakusikia. Alo, ninakusikia. Alo, tafadhali ninakusikia. Alo, naomba upunguze volume kwenye runinga yako. Kwa wale wanaotaka kupiga simu baada ya ibada hii, baada ya neno la Bwana, waweza kuandika namba zifuatazo, ziko pale kwenye skrini: 0693511117. Namba zangu ziko hewani, nitakusikia na nitakushauri na nitakuombea baada ya kipindi hiki ukinikosa. 0693511117. Alo, ninakusikia.
Halo.
Ninakusikia mama.
Naitwa Stella.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nikusikie mtu wa Mungu.
Na mimi nasumbuliwa na magoti, magoti yananiuma sana.
Magoti
Yananiuma.
ni kwa muda gani yameanza kuuma? Una muda gani?
Mimi na karibu miezi 5 hivi.
Miezi 5. Una umri gani wewe?
Na miaka 49.
Bana 9. Mtoto wa mwisho ana umri gani?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa mtoto mmoja.
Ana umri gani?
Ana miaka 30.
Aha. Ngoja niombe kwa ajili yako mtu wa Mungu.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, na amuru uponyaji katika magoti. Vitu vyote alivyoviruka katika njia panda, kwa jina la Yesu, hali yoyote ya kukosa nidhamu ya kula chakula na uzito kuongezeka, katika jina la Yesu natangaza ya kwamba roho yoyote ya giza iondoke, imwachie, miguu yake ikae vizuri, maumivu kwenye miguu kuwaka moto, kwa jina la Yesu natangaza uponyaji. Kwa jina la Yesu natangaza uponyaji. Angalia miguu yako mpendwa, fanya jambo lilokuwa huwezi kulifanya. Mtu wa Mungu,
No.
fanya jambo lilokuwa huwezi kulifanya. Ulikuwa unashindwa kufanya nini?
Kuchuchumaa, mfano kuchuchumaa.
Kuchuchumaa. Katika jina la Yesu pokea muujiza, uanze kuchuchumaa vizuri.
Amin.
Misuli kuuma na miguu kuwaka moto, ninakemea, havina nafasi kwako. Roho wa Bwana wa uumbaji atende muujiza. Asante kwa muujiza, asante kwa ushuhuda, kwa jina la Yesu. Nitarejea ushuhuda wiki lijalo kwa jina la Yesu.
Amin.
Amina. Barikiwa mama. Uko wapi lakini wewe?
Niko katika wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara.
Barikiwa sana mtu wa Mungu, barikiwa sana.
Amin.
Barikiwa kuwa na imani ya kupiga simu. Amen. Mtu wa Mungu nakusikia. Halo mtu wa Mungu nakusikia. Halo, ninakusikia. Wewe unayetaka kupiga simu kuwasiliana mimi moja kwa moja ni kwa namba ya simu ifuatayo: 0693 511 117. Nitaongea na wewe, nitakusaidia katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu nakusikia. Halo mtu wa Mungu.
Halo.
Halo, nakusikia mama, nakusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwa majina naitwa Lea Joseph.
Ndio.
Nipo Arusha.
Upo Arusha.
Ndio, nilikuwa nahitaji maombi yako.
Kuna nini mama?
Nahitaji kupata mtoto. Nilipata ujauzito mwaka jana ukaharibika.
Umeolewa mama?
Ndio, nipo kwenye ndoa ni mwaka sasa.
Aha, imeharibika lini mwanangu?
Mwaka jana
Okay, iliharibika, ulifanywa operation au iliharibika tu?
sikufanyia operation, iliharibika tu, ilikuwa na mwezi mmoja.
Nilikuwa nina maana kwamba ilipoharibika kwa hiyo ikatoka tu bila operation.
Ndio.
Mwanangu,
Amen.
utapata mtoto sawa?
Amina.
Utapata mtoto, Mungu akufute machozi katika jina la Yesu.
Amina.
Umeokoka mwanangu?
Ndio.
Wala usihofu mwanangu. Leo nimefundisha somo la ushindi. Ushindi ni lazima mwanangu.
Amina.
Na ukiendelea kusikiliza hili somo utakuja kuelewa vitu vingi, maana ni somo litaenda muda mrefu.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, roho wa uumbaji, natamka kuumbwa, natamka uzao kwa jina la Yesu. Ninakemea roho ya kuharibu mimba katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa hivi akabebe ujauzito kwa jina la Yesu. Ni asante. Na funika kwa damu ya Yesu kila wakati mimba itakavyokuwa. Mungu kalinde na kuatamia katika jina la Yesu, amen. Sasa binti yangu, wewe binti yangu,
Abe,
ni mimba ya ngapi hiyo imeharibika?
iliharibika moja ndo sijawahi kubeba tena.
Aha, una umri gani?
Na miaka 23.
Usihofu mwanangu. Sasa ukibeba ujauzito naomba unipigie simu.
Sawa.
Na nikupe tu kanuni, ukibeba tu ujauzito atamia kwa maombi kwa jina la Yesu.
Amina.
Alafu nenda kamshirikishe mchungaji, nenda umshirikishe mchungaji ya kwamba baba, kuna muujiza umetokea, tutakuwa tunaomba mimi na mchungaji wako.
Sawa.
Wala usiogope mwanangu, Mungu akufute machozi kwa jina la Yesu.
Amina.
Haya, naomba niwapokee watu fulani hapa, wengine naona muda unaenda sana. Tafadhali, namba yangu kwa mawasiliano ya baadaye ni 06 935 11 117, 06 93 5 11 117. Mungu akubariki sana. Nitapokea simu chache wapendwa. Nitapokea simu chache. Tafadhali naomba upige simu moja kwa moja tafadhali. Pole sana nimekukata, kuna vitu tulikuwa tunaweka kuna vitu nilikuwa naweka vizuri. Unaweza sasa ukapiga simu tu. Ukitaka kuwasiliana na mimi moja kwa moja unaweza ukapiga simu namba ifuatayo: 0693 511 117. Wakati naendelea kusubiri namba nyingine, nikutangazia ya kwamba somo hili linaendelea kwa mwezi huu wa 9 juu ya sheria ya ushindi. Lakini pengine muda utakuwa umeenda sana, labda nipokee huyu. Halo mtu wa Mungu. Halo mtu wa Mungu.
Halo.
Halo, nakusikia mtu wa Mungu, nakusikia. Amen, Bwana asifiwe. Hebu sogeza kinywa chako kwenye simu, naona uko mbali sana. Uko mbali, ongea vizuri, uko mbali, naomba nikusikie.
Nimepiga simu nilikuwa kuna mafundisho na yasikiliza hapa na kwa mtumishi.
Ulikuwa unasikiliza. Mwanangu, imekuweje?
Nilikuwa nahitaji maombi.
Shida gani mwanangu?
Nilikuwa nahitaji muombee mume wangu apate kazi yake aliyosomea, maana hiyo anaofanya sasa hivi sio aliyosomea.
Haya, weka mkono wako kifuani.
Baba, katika jina la Yesu, muujiza utokee wa kazi mpya. Wewe Mungu unasema unabariki kazi ya mikono ya watu wako. Basi kaibariki kazi hii, kaibariki ajira hii, kampe ajira mpya katika jina la Yesu, na kwenye nyumba kukawe na furaha. Amen, amen. Tafadhali, kuna watu wanapiga bado niko studio. Nitaomba utapiga baada tu nikitoka hapo. Tuendelee kwenye simu ya mezani tafadhali. Kwenye simu ya mezani tafadhali. Unaweza ukapiga moja kwa moja. Unaweza ukapiga moja kwa moja. Ukitaka simu yangu ya mkononi ni 0693 511 117. Zinaonekana pale katika runinga. Nimpokee huyu awe wa mwisho wapendwa, muda umeenda sana. Halo mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Ninakusikia ndugu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio. Halo, nakusikiliza. Halo, ninakusikiliza. Halo.
Halo.
Mbona huongei mama, muda unaenda huongei. Naomba ongee.
Naongea misikio.
Sijakusikia mwanangu, ongea tena jamani.
Mimi nilikuwa na shida ya kupata mchumba.
Ah, mchumba.
Ndio.
Unapiga kutoka wapi wewe?
Kutoka Mbagala, Dar es Salaam.
Mbagala, Dar es Salaam. Mungu akubariki mwanangu, Mungu atakupa mchumba.
Amina.
Haya, umeokoka mama?
Ndio.
Unataka mchumba, unataka mume?
Nataka mume.
Amen. Pokea sawasawa na haja yako katika jina la Yesu. Nije kupokea ushuhuda wa matendo ya ajabu ambayo Mungu amefanya kupitia binti huyu katika jina la Yesu. Kaachilie wa kufanana naye. Amen. Amen. Barikiwa sana. Ndugu zangu wapendwa, watazamaji na wasikilizaji, ninapenda nikuage kupitia studio hizi. Mimi ni mchungaji na mwinjilisti Omega Sagi Kipemba wa kanisa la TAG Temeke House of Grace Chapel. Ninakupenda nikuage. Tukutane Jumatano ijayo muda kama huu. Ninakuaga kupitia televisheni ya habari maalum nikisema kila kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, imani yetu, na neno la Bwana litaendelea.